Tanzania, wenzetu ni Marekani na Ulaya. Kile wanachokifanya ndio na sisi tunakwenda kukifanya. Hawa wengine sisi hatuwahesabu, kwa sababu tukiwahesabu hao tutakuwa tunajirudisha nyuma, wakati sisi tuko juu sana. Tunataka barua imkute mtu nyumbani, kama ni kifurushi kimkute mtu nyumbani, kama umeagiza kitabu Dar es Salaam kisije paka posta. Huko tunakokwenda hakuna mtu atakayekuwa anakaa sehemu ambayo haijulikani. Kila atakayekuwa anaingia jiji la Mbeya ni lazima atakaa sehemu ambako ataripoti yuko sehemu fulani, kwa sababu barua itaitwa kwenye nyumba, vipeto vitaitwa kwenye nyumba, vifurushi vyote mbalimbali vitaitwa kwenye nyumba. Kwa hiyo kama hujasema anwani yako wewe ni wapi, maana yake hutapata hivyo. Tunataka twende Tanzania. Kodi zetu zitaanza kwanza kwa nchi, zitakuja kwa kanda, zitatoka kwa kanda, zitakuja kwa mikoa, zinakuja kwa wilaya, zinakuja kwa kata, baadaye ndio tunakuja mitaa. Tukifanya hivyo tutakuwa tumesonga mbele sana. Na uchumi unataka kumfahamu mtu anakaa wapi. Uchumi unataka kufahamu taasisi iko wapi kwa address au kwa anwani sahihi. Nawashukuru sana kwa mara nyingine, mmetufanyia kitu chema, mmetutendea haki kama Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, lakini mmemtendea haki rais wetu ambaye aliridhia pesa nyingi itoke kwa ajili ya kutekeleza mradi huu wa anwani za makazi na postcode. Hili ndio lengo la taifa. Nchi nyingine zimeiga, nchi nyingine zimeiga kama Namibia, nchi kama Botswana zimeiga, zinaendelea kufanya mchakato huu, lakini na hakika sisi tuko mbele sana. Nitoe wito sasa kwa madiwani nchi nzima, kule ambako hakuna majina ya mitaa watupatie majina ya mitaa. Postcode tayari zipo. Wakitupatia majina ya mitaa na kutubandikia vibango, mizigo, vifurushi, barua hazitaenda posta tena. Isipokuwa posta tutawapa kazi ya kuhakikisha sasa wanavipeleka kufikisha kule. Na tukiwapa kazi hiyo, maana yake wataajiri watu wengi wa kupeleka hivyo mizigo. Tutakuwa tumetengeneza ajira. Lakini pia usalama wa nchi utakuwa umezingatiwa. Kuna faida nyingi sana ambazo zitapatikana kutokana na mfumo huu ambao serikali imetoa pesa nyingi kuhakikisha unatekelezeka. Faida ya kwanza, jiji lako sasa litaweza kujua wakazi wake wote wanakaa wapi kwa majina ya mitaa mtakao kuwa mmetoa, ili muweze kufuatilia kodi mbalimbali na tozo mbalimbali. Sisi tunajua kabisa Mbeya ni moja kati ya majiji ambayo yanafanya vizuri sana katika ukusanyaji wa mapato, na hilo kwa kweli nikupongeze sana. Lakini bado nina hakika sasa mtakusanya zaidi kama mtajua kila mwananchi mahala anapokaa, na ni kupitia anwani za makazi na postcode tutaweza kufahamu mwananchi anapokaa. Lakini pia faida nyingine, hata mwananchi anapotaka kukopeshwa na benki mbalimbali au na taasisi za fedha sehemu mbalimbali, taasisi za fedha zinapata shida kukopesha watu kama hawajui mtu anakaa wapi.
Sisi ni wanufaika kwa sababu tunataka tukusanye mapato zaidi. Mwaka jana tumekusanya mapato 93% jiji, lakini hii ikikamilika maana yake ni kwamba tunaweza tukaenda mpaka 100%. Na Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwamba postcode sisi tutakuwa wakimbiaji wa mbele, ili wengine kule watufuate sisi. Sisi tunataka tuwe wa mfano. Mitaa, majina na vitu vyote vinavyohitajika tutahakikisha kwamba katika kipindi kinachotakiwa sisi tutakuwa tumeshakamilisha.